Nianze kwa kumpongeza sana waziri kwa kutuwasilishia bajeti yake ambayo inatupa mwelekeo wa uchumi wa nchi yetu, na kwa hakika hii aliyotueleza leo ni yale ambayo ni mipango ambayo ilikuwa imepangwa kwa muda wa miaka 5 kwamba tutawapeleka wananchi kwenye maendeleo wanayoyataka. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kwa kuanza kabisa kushukuru kwa namna ambavyo miradi mbalimbali ambayo imeletewa fedha imeweza kutusaidia katika maeneo yetu, na katika wilaya yetu ya Ikungi pale tulipata miradi mbalimbali ambayo leo tunaweza kusema itaenda kutukomboa sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kazi kubwa inayofanyika pamoja na miradi ya kitaifa inaonyesha waziwazi kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli imedhamiria kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa miongozo yake ambayo leo inatuonyesha wazi kwamba tunakwenda kuleta maendeleo ya kweli. Na hata kama mnavyoona ni kwamba hata ile ukuaji wa uchumi umeendelea kuwa tunakuwa vizuri kwa asilimia 7, lakini mfumuko wa bei umeendelea kudhibitiwa ambao ndio umekuwa kilio kikubwa sana kwa wananchi wetu. Kwa Mheshimiwa Spika, niseme tu kwa eneo hili la ugonjwa wa korona ambayo kwa kweli tumesema kwa muda mrefu, na nimeona hapa waziri ameeleza vizuri namna ambavyo serikali imejipanga kuhakikisha kwamba inadhibiti yale ambayo ni athari kubwa ambayo itaweza kujitokeza, pamoja na kwamba kuna baadhi ya maeneo biashara pamoja na maeneo ya utalii na mambo kama hayo yalikuwa ni athari kubwa ya uchumi wetu. Lakini wizara mmekuja, niwapongeze sana Mheshimiwa Dr. Mpango, nikupongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa namna ambavyo mnafanya kazi nzuri ya kuweza kutuongoza katika eneo hili. Lakini kama ambavyo tumeambiwa, WHO wamesema wazi kwamba huenda ugonjwa huu utaendelea, utakuwepo miongoni mwetu. Kwa hiyo niendelee kusema tu kwamba tuendelee kujipanga, na hii ndio maana rais ameonyeshwa maono na Mwenyezi Mungu kwamba hatuwezi kuwa na lockdown ambayo baadaye hatuwezi kujua itaisha lini. Leo nchi zilizoweka lockdown leo zinarudi kazini tena. Maana yake ni kwamba rais wetu aliona hatuna sababu ya kuacha kufanya kazi kwa sababu tu kuna ugonjwa. Na kwenye hili niendelee kusema kwamba sisi Chama cha Mapinduzi na wabunge mliotuchagua wa Tanzania na rais wetu tutaendelea kusimama nanyi kwa sababu maisha lazima yaendelee. Maisha lazima yaendelee, na tunaendelea kusema tunatoa tu pole kwa wote waliopata athari ya ugonjwa huu, lakini hatuwezi kuacha kufanya kazi za wananchi. Na kama ambavyo mnaona wenyewe Mheshimiwa Spika, leo wamemaliza karantini, wengine wameanza kujitokeza humu, lakini ukiwauliza kwamba je, sasa ule uoga wenu wa korona umeishia wapi, hawawezi kupa majibu ya kawaida. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ni waombe wa Tanzania tuendelee kuona aina ya watu ambao hawana dhamira ya kuleta maendeleo, na vyama vingine ni kama vile tu vyama vikundi vya kuanza kutafuta maslahi yao binafsi. Lakini Chama cha Mapinduzi toka uhuru tumeendelea kuongoza nchi hii, na kwa hakika mwaka huu tutaona vumbi litakalotimuka kwenye uchaguzi. Tutashinda kwa kishindo kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Spika, nieleze sasa kidogo kuwapongeza BOT kwa kazi waliofanya. Mheshimiwa Waziri, mlisikia maoni ya wabunge na kwa kweli mmefanya kazi nzuri, lakini mmeona mawazo ya kamati ya bajeti. Nendeni mkasimamie sasa yale mabenki ili isije kaa huku tumetoa maelekezo lakini kwenye utekelezaji ikawa ni bure. Mwisho wa siku haitakuwa na maana yoyote kumgusa yule mkopaji wa mwisho ambaye anafanya biashara zake za kawaida. Mheshimiwa Spika, niendelee kusema tu jambo dogo, ni eneo hili la miradi ya kimkakati. Sisi kama uchumi ambavyo unaonekana unaendelea kuyumba na mapato yanaendelea kukusanya kwenye vyanzo vingine, lakini tunapaswa kuwa na vyanzo vipya. Mheshimiwa Spika, juzi tulikuwa na Wizara ya Kilimo hapa. Tumeeleza namna ambavyo serikali iwekeze sana kwenye kilimo cha umwagiliaji. Mimi nitaeleza kidogo kwenye eneo langu pale kuna bwawa linaitwa Muyanji. Muyanji liko kwenye kata ya Makiungu na kuna mradi, kuna skimu ya umwagiliaji ya Mang'onyi. Mheshimiwa Spika, ile skimu ilipewa fedha, ilitengewa fedha mwaka 2017-18. Ilitengewa milioni 100, lakini fedha zile hazikwenda. Leo hii lile bwawa kina chake kimepungua. Kwa maana yake ni kwamba hatuna uwezo wa kuwa na maji ya kutosha, na mwaka huu mvua zilivyokuwa nyingi lile bwawa lilitapika na lilitaka kuleta athari kwa wananchi. Kwa hiyo ombi langu nilikuwa naomba fedha tunazoomba tuwe tunapewa ili tuweze kuboresha ile skimu ambayo iko pale, itaenda kufaidisha wakulima wengi sana ambao walikuwa kwenye kata ile ya Mang'onyi. Kwa hiyo niombe sana, kwa sababu fedha nyingi kwenye halmashauri zetu tunapokea kutoka kwenye mazao na kodi nyingi tunapata kwenye mazao.
Basi tuboreshe kilimo ili tuweze kupata mapato, na itakuwa ni mapato mbadala ya haya ambayo yanayumba kwenye biashara mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilitaka hilo nalo nilieleze, lakini wakati naenda kumalizia nieleze jambo dogo kwenye eneo la wastaafu. Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya wastaafu wetu wanastaafu lakini wanashindwa kulipwa kwa wakati, na wengi wao wametumikia taifa hili kwa uadilifu mkubwa. Kwa hiyo niwaombe sana Wizara ya Fedha tuwe tunawalipa kwa wakati. Hapa ninao mfano wa wastaafu wetu wachache wawili ambao wako kwenye wilaya yangu ya Ikungi, na wazee hawa kwa kweli wanalalamika kwamba hawajatendewa haki mpaka sasa hivi ni miezi 7. Tunao pale, kuna mzee mmoja akiitwa Mohamed Selemani Ntandu ambaye hajalipwa mafao yake mpaka leo, lakini tunaye mwingine anaitwa Bwana Masawe ambaye alikuwa ni afisa mifugo, yule naye hajalipwa miezi 7, alilipwa kiasi hajamaliziwa. Lakini wakienda pale kwa wenzetu wa shirika la NSSF hawapati huduma vizuri. Kwa hiyo niombe sana connection kati ya huku makao makuu na kule kwenye mikoa iwe na majibu ya kuweza kuwasaidia wale na kuwapa faraja wale watumishi wetu ambao ni wastaafu. Mheshimiwa Spika, nitaka tu niombe hilo kwa sababu ni mambo ambayo yanapaswa yasaidie watu wetu ambao wametumikia nchi hii. Lakini malizie tu jambo dogo, Mheshimiwa Spika, ni kwamba unapokuwa na aina ya vyama vya siasa lazima vyama viwe na focus ya kuwatumikia wananchi. Na mmeona wenyewe, Watanzania wameona wenyewe. Vyama hivi, kuna baadhi ya vyama tunaamini tukikutana Oktoba kitatoka kuwa chama cha siasa kitakuwa ni kikundi cha watu wawili watatu. Kwa hiyo Watanzania watajua namna ambavyo vyama hivi havijajipambanua kwenye maendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana, unapofika wakati wa kwenda kufanya uchaguzi, wachague vyama ambavyo vinaenda kuleta maendeleo. Lakini mwisho nimtie moyo sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa hakika Watanzania wamemuelewa. Watanzania hawatamwacha. Haya yote aliyofanya makubwa hayatafutika kwenye uso wa Tanzania. Nimtakie kila laheri. Sisi wapiganaji tuko pamoja na yeye, na kwa jimbo la Singida Mashariki naomba nimhakikishie kura nyingi atapata, mbunge nipo na madiwani wote watapatikana wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu.